Tuelekee kaunti ya Busia. Katika taarifa nyingine ni kwamba familia moja kutoka kijiji cha Limara mjini Busia inaitaka idara ya upelelezi eneo hilo kuingilia kati na kuchunguza kisa ambapo mwanao mvulana mwenye umri wa mwaka mmoja unusu alipotea kisha kupatikana akiwa ameuawa. Anakamilisha hii taarifa mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia, Robert Malala.
Inadaiwa kwa mtoto huyo Shalom Emong ambaye familia yao inaishi kwa nyumba za kukodisha kwenye mtaa wa Limara mjini Busia alitoweka Jumanne iliyopita mwendo wa saa 12 za jioni akiwa ameenda kwa boma la mmiliki wa nyumba hizo kisha kupotea kwa njia ya kutatanisha na baadaye mwili wake kupatikana ukiwa umefichwa kwenye kisima. Kulingana na mamake mtoto huyo Florence Baraza, kwa muda wa siku 2 walimtafuta kila mahali bila kufanikiwa, ikiwemo kwenye kisima katika boma la mwenye nyumba. Japo waliporudi kwa maafisa wa polisi na kurejea nyumbani, wakaupata mwili wa mwanao umefichwa kwenye kisima hicho.
Ilikuwa Tuesday jioni. Nilikuwa nimekaa tu na mtoto kwa mlango, na lady akakuja akapita kidogo, tukakaa naye. Venye alitoka mtoto alimfuata. Alisimama kwa mlango ya vijana wake. Nilipoingia kwa nyumba kuchukua sweta, kufuatilia mtoto, wakaniambia alikuwa tu hapa. Hapo nilipo tulianza kutafuta mtoto. Thursday tukaamua tu kuenda tena kurudisha maneno police station. Kurudi kisima tulikuwa tumechokora kwanza kwa muda mrefu sana. Wednesday wenye waliinua tu hivi ni miti ya kwanza, ya pili walipata mtoto. Lakini kisima yenyewe ukiangalia hata si ati mtoto anaweza tumbukia hapo ndani. Maybe waliua tu mtoto wangu wakatupa hapo ndani.
Aidha, babake mwenda zake Isaac Emong amesema kuwa huenda mtoto huyo aliuawa na kutupa kwenye kisima hicho muda mfupi tu baada ya msako kushika kasi, na sasa wanataka uchunguzi kufanywa na wahusika kukamatwa.
Mtu alikuja kutoa mwili akatoa mwili, akatuambia hii mwili sio ya siku hiyo. Kama angekuwa akiingia siku hiyo kwa maji, hata hii mwili haingekuwa hivi, ingekuwa hata imetani imekuwa white, na pia ngozi ingekuwa imeyayuka. Huwezi shika ngozi kama mtu ambaye amekufa maji, ukishika ngozi inabaki kwa mkono wako, ingekuwa imetani.
Familia hiyo vilevile inatoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kuwezesha kugharamia fedha za kufanyia mwili huo upasuaji na kutathmini chanzo cha mauaji yake.
Ilikuwa tufanye hiyo postmortem tujue kifo ya mtoto nani anahusika nayo, yani imetokana na nani, lakini sasa uwezo ndio sina. Ningekuwa na pesa yenye naweza fanya naye ningefanya tu nijue ukweli mtoto huyo nini imefanya kakufa, lakini uwezo ndio sina. Nikiomba tu watu wanisaidie.
Na polisi wamewaambiaje ili
Kifo hicho kimesalia kuwa fumbo kubwa kwa wenyeji, huku majirani wa familia hiyo akiwemo Eunice Wandera ambaye ndiye mwenye nyumba hizo na Elizabeth Atieno ambao wameitaka idara ya upelelezi kuingilia kati na kusaidia kutegua kitendawili hicho.
Sisi tunataka ukweli ujulikane. Ukweli ujulikane, ambapo hakuna mtu mwenye anajua ukweli juu ya kifo cha huyu mtoto. Hata mimi kama landlady kama nimebaki kwa lawama, hakuna mwenye anajua ukweli juu ya kifo cha huyu mtoto.
Ombi langu ni kwamba wachunguze tafadhali, hata kama ni kusaidiana, tusaidiane, tujue ni nini chanzo cha kifo cha mtoto. Kwa
Kisa hiki ni kitendawili kikubwa zaidi kwa familia hii kutegua baada ya mwanao kupotea kwa siku 3 kisha kupatikana akiwa ameuawa akiwa ndani ya kisima. Na sasa wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati au kufanya hima na kuweza kutegua ni nani aliyetekeleza mauaji haya. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Limara, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Tunatumai kwamba idara ya upelelezi itahakikisha kuwa waliotekeleza mauaji hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua na vilevile familia hiyo kuweza kupata haki. Tuelekee kaunti ya Kakamega ambapo naibu kamishna kaunti ya Kakamega Ngalia Ndaya ametoa onyo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, shule za sekondari na vilevile zile za msingi kuwa iwapo watapatikana wakishiriki mchezo wa kamari watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kutoka Kakamega na mpisha mwanahabari wetu William Akos anakamilisha taarifa hii.
Akizungumza baada ya operesheni ya kusaka mashine za kushiriki michezo hiyo mjini Kakamega, Ndaya amesema tayari wamepata zaidi ya mashine 150 ambazo zimekuwa zikitumika kwa michezo hiyo na sasa zimechomwa, huku zingine zikiendelea kutafutwa.
Maana hii biashara ya hizi mashine imeharamishwa na serikali, ikizingatiwa kwamba vijana wengi wanapotelea huko na wale wanafanya hizo betting wanafanya na bila kutumia muda wao kufanya kazi. Tunaendelea kutoa mwito kwa wananchi wote watusaidie ili tuweze kuona kwamba machines kama hizi ambazo zinapoteza vijana wetu kule kwa betting, wengine wanaenda huko na kwa sababu ya kupoteza hela zao kwenye biashara haramu. Kwa leo tumeweza kupata machines 154 ambazo ndizo hizi unaona zinachomeka hapa na moto ni kali, na itaendelea mpaka hii biashara haramu ikome.
Ndaya amesema wengi wa wanafunzi wamepotelea kwenye michezo hiyo hatari ambayo haina leseni, jambo ambalo linarejesha uchumi wa taifa hili nyuma.
Zimekuwa ni tisho kwa jamii, hasa ukizingatiwa kwamba zinatumika bila wale wanatumia hizo machines hawatoi ushuru kwa serikali, na hiyo iko na madhara kubwa kwa uchumi, kwa sababu ikiwa kuna mfanyikazi yeyote ambaye atafanya biashara yenye haina leseni na haina kibali kutoka kwa serikali, hiyo ni tatizo moja kwenye uchumi, maana inafanya ile inaitwa leakage of revenue, inapelekea serikali kutopata mapato yale inafaa kupata.
Ametoa onyo kwa wale ambao watapatikana wakiendesha biashara hiyo, juhudi za kuwakamata wenye mashine hizi zikiambulia patupu baada ya wao kuchana mbuga.
Wito wangu ni kwamba serikali imetoa nafasi nyingi kwa vijana, ikizingatiwa kwamba serikali imetoa opportunities kupitia upande wa TVET ili vijana waweze kupata skills aina mbalimbali ili waweze kujimudu kimaisha. Lakini wale ambao ni walegefu na hawataki kufanya kazi, kazi yao wanataka ni ile kazi ambayo ni haramu na ile ambayo haistahili, hao tutawachukulia hatua. Nje na ndani ya university ni salama, na kuona ya kwamba vijana wale wanaosoma mle hata wakitoka nje wanashiriki, kama ni biashara wanashiriki kwa ile biashara ambayo imehalalishwa na serikali na kwa ile biashara ambayo inaleta mapato kwa umma ama kwa mwenye kuifanya, na ile biashara ambayo hata mapato yake ni ya halali.
Nikiripotia runinga ya Nyota nikiwa kwenye kaunti hii ya Kakamega, jina langu ni William Akos.
Asante William Akos. Taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba wafanya biashara katika soko la Misikhu kwenye barabara kuu ya Webuye kuelekea Kitale wanalalamikia mpango wa mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KENHA kutaka kubomoa vibanda vyao bila kuwapa muda wa kuhama. Wafanyabiashara hao wanasema kuwa wamepewa muda wa mwezi mmoja kuhama, wakisema kuwa muda huo ni mchache sana na hautoshi. Wanasema kuwa